Mabao ya Kelvin John na Israel Patrick Mwenda yametosha kuwapa furaha Tanzania hii leo, yakiivusha timu ya taifa ya Tanzania Bara kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 kwenda hatua ya fainali ya michuano ya CECAFA Challenge Cup kwa vijana chini ya umri huo, huku Sudani wakipata bao moja pekee ambalo halikutosha kufanya chochote. Ni furaha isiyo na kifani kwa Watanzania wote. Imebakisha hatua moja sasa kwa timu yetu kuweza kuibuka mabingwa wapya wa michuano hii inayoandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tumezungumza na kocha mkuu Zuberi Katwila, wachezaji Oscar Masai na Israel Patrick Mwenda wakielezea hisia zao.
Tulianza kwa malengo ya kundi, hatimaye tukafika kwenye malengo ya stage ya robo finali hadi nusu finali, hatimaye tumetimiza mpaka asilimia zote, na maana imebaki finali. Kwa hiyo niwapongeze na niwape majukumu makubwa zaidi katika fainali, kwa maana hiyo ndio itakuwa inathibitisha malengo yetu kukamilika kabisa, kwa maana ukishinda fainali umeziba asilimia zote, lakini kikubwa tu kuingia fainali na hatimaye kupata kombe.
Mchezo wenyewe sasa wa leo ilikuwa roho mkononi. Unauzungumziaje mchezo wenyewe?
Huu ndo mpira, mpira uko hivyo. Mpira huwezi ukatoka nyumbani ukajua leo utafanya kama siku zilizopita. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zilikuwa zipo ndani yetu, nyingine nje ya uwezo, kwa maana wachezaji wanaotumika ni wale wale, na hata ukiangalia rotation yao ni ndogo, kwa maana ukimleta mpya kabisa anawezekana asiende na ile kasi ya mechi. Kwa hiyo unaangalia wale wanaofanya mechi iliyopita, unawaanzisha, unaangalia anapoishia, mwingine aje kumsaidia, kwa maana wanatumia energy nyingi. Mechi iliyopita kuna matope, na hata leo kidogo umeona timu tuliocheza nayo na wao wanacheza power play, power play ni wanashinikiza mipira mirefu kuruka sana na kupiga vichwa. Kwa hiyo lazima wachezaji watachoka, lakini yote na yote walikuwa na uvumilivu ambao kwa niliwaagiza na mazoezi ambayo kwa tumefanya yaliwafanya wahimili mipira yote ambayo kwa Sudan walikuwa wanaitumia.
Kama mlivyoona mechi ilikuwa ngumu, tough. Tumejitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu, tumeweza kupata matokeo. Lengo letu kubwa ni kuchukua ili kombe, turudi zetu na heshima Tanzania.
Kenya tumecheza nao mechi ya kwenye makundi, tumetoka nao suluhu 2-2. Kwa hiyo tunajua udhaifu wao na wao wanajua udhaifu wetu. Kwa hiyo hapo kitakachokuwa muhimu ni kufuata mbinu za mwalimu na kila mtu kucheza kwa uwezo wake ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Naye rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Bwana Wallace Karia alikuwepo hapa akishuhudia kile ambacho kimefanyika, na baada ya kumalizika kwa mchezo aliwapa pole kwa simanzi kubwa iliyowakumba wachezaji na benchi la ufundi la Sudan kwa kile ambacho kiliwatokea kwenye mchezo huo. Na sisi tumezungumza naye akielezea furaha yake ama hisia zake baada ya timu yetu kutinga hatua ya fainali.
Kwanza nawapa hongera sana, lakini pia nawapa hongera na Watanzania wote kwa dua zao na kuwapa sapoti timu yetu. Kivijana wamecheza vizuri, mechi ilikuwa ngumu kama mlivyoona, lakini tumeweza kutoka na ushindi. Kwa hiyo sasa hivi tumeshamaliza, tunamwomba Mwenyezi Mungu tujipange tena kwa mechi ya fainali. Wachezaji wetu wajue kwamba hawajamaliza, huko walikotoka ni mbali, lakini sasa hivi tumefika mwisho. Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutarudi na kombe nyumbani.
Tuna kila sababu ya kutabasamu kama Watanzania kwa maana tulikuja hapa timu 11, lakini hivi sasa zimesalia timu mbili tu katika hatua ya fainali. Ni Tanzania dhidi ya Kenya kwenye mchezo wa fainali. Ni fainali ya kukata na shoka kwa sababu timu hizi zilivyokutana kwenye hatua ya makundi, mchezo ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Nini kitatokea kwenye mchezo wa fainali? Tusubiri dakika 90 au extra time pamoja na mikwaju ya penalty kuweza kumtambua bingwa mpya wa michuano ya CECAFA Challenge Cup kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 kwa mwaka 2019. Mimi ni Gift Macha kutoka hapa Gulu nchini Uganda.